Ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja moja kwa moja katika bandari ya Tanzania Tanga. Hapo tuliangazia mambo mengi sana ambayo ni tija kwa Afrika Mashariki na Tanzania na Afrika kwa upana wake, tukisema kwamba namna gani bomba hili litakwenda kusimamia na kuongeza uchumi katika mtu mmoja mmoja, taifa na kadhalika. Lakini leo hii tunasema tunakutana hapa tukiendeleza kuzungumza hayo, tunaita development discussion, kwa maana kwamba tulishazungumza na tunaendelea kuzungumza. Lengo kubwa na sisi wa Tanzania kupata taarifa ya kutosha. Leo hii tunaenda kuzungumza mada yetu, tunasema bomba la mafuta na usafirishaji kwa njia ya meli. Bomba la mafuta na usafirishaji kwa njia ya meli. Mgeni wangu ambaye ananisaidia kufafanua siku ya leo si mwingine, huyu ni mtaalamu wa masuala ya shipping mwenye highest professional in port and shipping, si mwingine ni Julius Nguhulla. Yeye ni chartered shipper broker, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Maritime Harvest Consultant Limited ya hapa jijini Dar es Salaam. Nimemwomba tuje tuzungumze kwa upana kama Mtanzania tena mwenye sifa ya kuzungumza haya tunakozungumza, hasa katika upande wa masuala ya shipping, tuzungumze kwa kina. Wewe pia ni mtaalamu na unafahamu mambo haya ya shipping, tafadhali nakuomba utakuja katikati hapo tuzungumze. Utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika nambari utaiona kwenye runinga, yani 0712 6645 08. Narudia namba hiyo 0712 664508. Namba hiyo itumie kupiga simu, hali kadhalika uitumie katika kutuma ujumbe mfupi hapa tuweze kuzungumza. Lakini nakusii tena lugha star kama ilivyo ada, wewe unaofuatia kipindi kila siku kuna kuwa asubuhi, lugha star ni muhimu sana katika kipindi chetu, kwa ajili ya mgeni wangu, lakini kwa ajili ya kituo chetu pendwa cha Channel 10. Lakini sio hivyo tu, ili kipindi cha Baragumu Live kiendelee kuwepo leo na hata milele, kikiwa kinatoa elimu ya tosha kabisa kwa Watanzania ambao wanafuatia channel hii. Kakangu Julius Nguhulla, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Kwanza nikushukuru kwa kupatia very very short notes, lakini ukasema kwamba utafika, na bahati mbaya sio umefika tu, ukafika kabla yangu, kuonyesha kwamba uko tayari kuzungumza na Watanzania ili waweze kuwajulisha ama kuzungumzia hasa uhusiano miwili huu kati ya bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja Tanzania Tanga. Tunataka kuangalia hapa, tumezungumza sana mafuta yatapita, ujenzi utavukua na magari wa Tanzania watafaidika, makampuni makubwa na madogo, wakina mama ntilie, vijana ambao watashiriki katika ujenzi huu na hatimaye kupata faida katika huu uwekezaji mkubwa kabisa kati ya Tanzania na Uganda. Sio sisi pekee yetu Tanzania tutafaidika, lakini pia nchi zingine za Afrika Mashariki zitafaidika hapo.
Yeah.
Lakini nataka tuangalie hapa uhusiano kati ya bomba hili la mafuta na Tanzania nzima ya shipping.
Sasa asante sana.
Karibu sana kwenye mada.
Yeah, nikushukuru ndugu mtangazaji, nawashukuru pia watazamaji kwa ajili ya yale ambayo tuliongea asubuhi ya leo.
Ndio.
Yeah. Kwanza kuna maswali mengi kwamba je, haya mafuta kuna sehemu yatakwenda yatakuwa na yanahitajika kweli, yatakwenda wapi?
Ndio.
Wengine wanaweza kwamba yatakwenda wapi?
Ndio.
Yatakwenda wapi? Mbona sehemu nyingi zina mafuta, yatakwenda wapi? Labda tu niseme kwamba wachumi wamedevelop theory kwenye shipping kwamba hakuna nchi duniani ambayo ina mahitaji ya kuwatosheleza wananchi wake wote. Kwa hiyo kichumi, kitaalamu tunasema kuna scarcity of resources. Unaposema kuna scarcity of resources, lazima uongezee neno la kichumi inaitwa ceteris paribus. Ceteris paribus maana yake inabidi uweke factors fulani constant. Unapotaka kuelezea kusafiri mzigo kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, lazima uweke factor fulani zitulie, zikae fixed, kama vile labda vita au magonjwa namna gani, lakini kuna uhaba wa vitu duniani. Vitu vinaondoka sehemu ambazo zina uhaba kidogo kwenda sehemu zenye uhaba mkubwa. Kuna theory nyingi, lakini tutaongelea theory mbili tu kwa ajili ya muda. Kuna theory moja inaitwa comparative advantage. Comparative advantage tunazungumzia habari ya nchi kwamba nchi ina uwezo wa kutengeneza au inaweza kununua. Gharama za kutengeneza zinapokuwa kubwa kuliko gharama za kununua, mtu anaamua kuagiza kutoka nje. Lakini pia gharama za kutengeneza zikiwa ndogo kuliko gharama za kununua, basi mtu anaamua kufanya nini? Anaamua kutengeneza. Kwa mfano, nchi ya Uingereza, UK, wana madini mengi sana ya makaa ya mawe, lakini gharama za kutoa yale madini pale chini ni kubwa mno. Kwa hiyo wanachukua makaa ya mawe kutoka Australia. Kwa hiyo wanayo, lakini hawawezi kuyachukua pale chini, gharama kubwa sana. Wanaamua kuyachukua kutoka Australia. Factor ya pili inaitwa absolute advantage. Tunaposema absolute advantage tunaongelea nchi mbili, Wakati nchi moja ina kitu fulani nyingine hakina. Kwa mfano, Tanzania kwa sasa hatujafanikiwa kuzalisha nini? Mafuta. Mafuta, nchi za Uarabuni zina mafuta. Kwa hiyo nchi za Uarabuni tunasema zina absolute advantage over Tanzania. Kwa hiyo mafuta yatakuwa yanatoka Uarabuni yanakuja wapi? Tanzania. Vivyo hivyo Uganda itapata sehemu nyingi ya kupeleka mafuta kwa sababu bado duniani mafuta hayatoshelezi. Kuna scarcity of resources, ceteris paribus. Kuna uhaba bado. Kwa hiyo mafuta yatapata sehemu kubwa tu ya kupeleka nani, Uganda itapata sehemu kubwa tu ya kupeleka mafuta. Bado mafuta yanahitajika.
Aha, ukizungumza kwamba mafuta bado yanahitajika, na sasa tuyazungumzie, tujikite kuzungumzia mafuta ambayo yatazalishwa na Uganda ambayo yatasafishwa katika bomba ambayo si pia tunaubia mpaka katika bandari ya Tanga.
Yeah. Yeah. Ndio.
Tuzungumzie sasa ni namna gani shipping inakuwa connected hapo kuhakikisha kwamba mafuta haya yanaondoka kutoka bandari ya Tanga kuna dunia nyingine.
Yes.
Hapa pia tukiangalia namna gani Tanzania itafaidika na meli nyingi kutoka dunia kuja kujikita katika bandari ya Tanga, na tukizingatia kwamba bandari hii ikilinganishwa na bandari ya Dar es Salaam, utanisaidia kwa utaalamu kama utakuwa unafahamu vipi kwamba ukubwa na kina na uwezo mkubwa wa bandari ya Tanga ni namna gani shipping industry itaingia hapo na kufanya hiyo kazi.
Yeah. Okay. Ni sahihi kabisa, lazima tuongelee shipping kwa maana kwa sababu mafuta yale pale inaitwa crude oil, mafuta ghafi ambayo yatasafirishwa kutoka Uganda kwenda sehemu nyingine. Lakini pia Uganda wana plan kutengeneza kiwanda cha kusafisha mafuta. Ya kitaalamu tunasema tutapata white products. Sasa mafuta hayo ghafi yanasafirishwa na meli, tena meli kubwa sana. Meli ya kwanza inaitwa VLCC, manake Very Large Crude Carrier. Nyingine inaitwa ULCC, manake Ultra Large Crude Carrier. Sasa hizi meli ndio zitachukua mafuta kutoka Uganda kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kutoka bandari ya Tanga, maanisha mafuta ya Uganda yatachukuliwa kutoka Tanga kwenda sehemu zingine.
Meli kutoka Uganda au kutoka Tanga? Ya Tanga.
Sasa shipping hapo ndipo inabidi ilale hapo. Tunapoongea habari ya bomba, tuongelee na shipping. Kwa nini? Kwa sababu shipping ina tabia fulani ambayo nitazungumza baadaye kidogo. Meli sasa hivi zinatoka sehemu nyingine kuleta mafuta Tanzania.
Tanzania.
Sasa hivi kuna mabadiliko ya voyage.
Mabadiliko
Meli zitatoka huku kwenda sehemu nyingine kupeleka crude oil. Lakini baadaye pia zikishakuwepo zile white product baada ya kuyasafisha mafuta itapeleka sehemu nyingine diesel na petroli na vitu kama hivyo. Sasa shipping ikoje? Ni kwamba duniani sasa hivi wanafurahia. Sio tu tunafurahia sisi Tanzania, dunia nzima, kwa sababu shipping kama nilivyosema ni international business. Maana yake ni biashara nini? Ya kimataifa.
ya kimataifa.
Kwa hiyo mafuta haya yanaposafirishwa, mwenye meli anataka nini? Mwenye meli anataka kitu kinaitwa freight. Freight ni gharama ambayo mwenye mzigo anamlipa mwenye meli. Kwa hiyo wenye meli sasa hivi wanafurahia kwamba mafuta tu yakitoka pale Uganda, tunasema hiyo ni mojawapo ya seaborne trades. Vitu kama tuna seaborne trade. Sasa seaborne trade mafuta ni mojawapo. Kwa hiyo wenye meli sasa hivi wanashangilia kwamba watapokea nini? Watapokea pesa kwa kusafirisha meli na kusafirisha mafuta.
Mafuta.
Kuna watu wanaitwa marine insurer. Kuna watu wa marine insurance, hawa na wenyewe watapata nini? Watapata pesa. Lazima kuinsure usafiri wa maji. Ehe. Halafu tunaongelea pia bandari ya Tanga itajipatia fedha kwa sababu ya handling, kazi ya kuhandle meli pale Tanga, tutapata pesa mengi tu, mengi sio kawaida. Na tena sasa hivi tunaongea habari ya kupata pesa hivyo kwa sababu tuna bidhaa ambayo itakuwepo kwa mfululizo. Kwa hiyo meli zitafanya kazi pale, lakini pia mawakala wa meli, wakala wa meli Tanzania ataweza kujipatia hela za kutosha. Atapata hela za kutosha kwa sababu kila meli lazima iwe na msimamizi. Kwa hiyo kuna fursa hizo za mawakala wa meli. Lakini sio hivyo tu, tunasema kwamba hizi meli za mafuta pamoja na meli zingine zina tabia ya kusababisha thamani ya mzigo kuongezeka. Mzigo utakaonunuliwa Uganda utakuwa na thamani ya kawaida, lakini utakaposafirishwa kwa njia ya meli, gharama ya usafiri gharama ya bei ya mafuta itakuwa kubwa kwa consumer. Kwa hiyo lazima Tunapoongelea bandari ya Tanga, tunapoongelea bomba la mafuta, tuangalie wataalamu wa shipping tunaweka wapi, kwa sababu meli kabla ya kupakia mafuta inakaa mahali fulani inasubiri. Tunasema kuna lay time calculation pale, inabidi tuangalie vile vitu. Kama wataalamu wa shipping hawajahusishwa, tutafanya yale mafuta yawe gharama sana huko inakokwenda. Kwa hiyo malengo yetu ya kuifanya Uganda na nchi ya Afrika Mashariki ifanikiwe hayatafikia. Kwa hiyo huu ni utaalamu wa shipping ambao umebobea. Tena tunasema kwamba hizi meli za mafuta ni meli zenye faida sana, zinatengeneza faida kubwa sana ukilinganisha hata na meli za makontena.
Tutakuja hapo ambapo unapozungumzia meli za mafuta tutapatia zileta faida sana, na kabla tujafika kulinganisha kati ya meli za container za mafuta, tuzungumze kitu hapa kimoja. Kuna kitu unazungumza mawakala wa meli. Ukizungumza neno mawakala wa meli napata mashaka kwa Tanzania. Tulikuwa tuna NASACO na haipo na haexist sasa hivi.
Yeah.
Unazungumzia mawakala wepi hao ambao watakuwa ni mawakala ya hizi meli? Tafadhali nisaidie hapo kwanza.
Mimi ninachoongelea, ninaongelea mawakala wa meli ambao wapo kwa sasa. Sasa hivi kuna mawakala wa meli mbali mbali wapo Tanzania. Kwa hiyo watajipatia pesa kutokana na kuenda hizo meli. Ilikuwepo NASACO kweli, sasa hivi ndio kuna hao mawakala, lakini hatujui mpango wa serikali. Tulisikia uvumi kidogo kwamba inaweza ikawa NASACO. Kama itakuwa NASACO, NASACO vile vile itapata agency fee kwa kila meli itakayokuja, zidisha mara meli zitakazoingia.
Kwa maana shipping line. Kwa maana shipping line.
Na shipping line, neno shipping line tunaitumia sana kwenye makontena, tuseme tu shipping company ambayo inahusika na shipping agency.
Container. Shipping company.
Kwa hiyo kama itakuwa ni serikali, kwa kila meli moja itakayokuja ni hela tu zinatoka Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo wakati bandari ya Tanga inapopata hela kwa ajili ya handling charges, pia wakala wa meli Tanzania anakuwa anajipatia hela zake za kuhakikishiwa kabisa mfululizo.
Haya.
Yeah.
Umetoa hapa, umewasha taa nyekundu kwa kuzungumza kwamba mafuta yanatoka Uganda kupitia bomba linalokuja mpaka nchini Tanzania pale Tanga. Mafuta haya yanaweza kaa ghali zaidi duniani huko yanapopelekwa kwa mtumiaji, iwapo kutoka kuna mishandling ya hizi meli pale Tanga, kama sijakosea.
Kabisa. Kabisa.
Sasa hebu tuzungumze hapa kwa kina kabla ya kuzungumzia kitu kingine. Nini kifanyike? Yaani sasa hivi tujipange vipi kuhakikisha kwamba meli hizi hatutasababisha mafuta hayo ya ghali, kwa sababu yakiwa ghali manake inawezekana watu wengi wasihitaji mafuta kutoka Uganda kwa sababu yatakuwa ya gharama. Sasa tunafanya nini ili mafuta haya yafanane, yashindane bei yake na mafuta yanayotoka nchi zingine?
Okay. Kama nilivyosema mwanzoni umuhimu wa shipping kwamba Tanzania kila mwaka, na sio nchi hii pekee yake, nchi zote duniani zinapoteza hela nyingi sana kwa ajili ya export na import. Maana yake kupeleka mizigo nje na kuleta mizigo Tanzania. Kuna mahela mengi yanapotea kwa sababu inabidi tu change tupate hela za kigeni. Hela za kigeni zinapotea, zinapotea tu. Sasa hapa pia kwenye hicho kipengele kuna wakati kunaweza kuwa na fluctuation ya foreign currency, yani kupanda na kushuka hasa kwa dola. Vitu kama vikitokea, bado kuna freight rates zinakuwa juu sana kwa mwenye meli. Bado hapo na kwenyewe freight zikiongezeka sana, gharama inaendelea. Sasa nini kifanyike hapa? Ninachopenda kuishauri serikali iheshimu taaluma ya shipping kwa sasa. Waone kwamba hizi freight ni mamilioni ya pesa nalipwa kwenye meli. Kwa hiyo hawa watu wanaoweza kutengeneza miundombinu hapa, kutengeneza strategic planning kwenye bandari, kwa sababu bandari haiendi pale kuchukua, haipokei mbao, inapokea meli, na meli means shipping. Shipping, this is maritime business. Ikae na wataalamu wa shipping kuona kwamba ni jinsi gani tutaisaidia Uganda kuendelea kuuza mafuta hata wakati uchumi, wakati ya handling zikikaa vibaya, no, freight rates zikiwa juu, kiasi cha kwamba consumer anashindwa kupata mafuta kwa bei anayotaka yeye. Watu wa shipping watafanya nini ili kusaidia kunegotiate na watu wa meli, ku make sure kwamba usafirishaji wa maji hauwi sababu ya mizigo kuwa na mafuta kuwa na bei kubwa au kwenda kwenda. Gharama ya usafiri inaharibu sana bei, inaharibu sana, inapandisha sana bei. Sasa wataalamu wa shipping waingie hapa, isiwe tu ni muda sasa wa kupakia mafuta au na kupakua. No, tujue zile ni meli. Je, hizi meli Na kitu gani tunaweza kukifanya? Kwa sababu ni ukweli kwamba kama shipping itaipuza na mambo yatakwenda vizuri, ikaonekana kuna damage for detention, kama nilivyosema, gharama za ucheleweshaji wa meli, wamiliki wa meli watawarudishia consumers, hatutafikia lengo, Uganda itashindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo element ya msingi shipping, maritime transport, hawa watu sasa wahusike, wahusishwe kikamilifu.